Na kaimu mkurugenzi alikuwa mwanasheria, alikuwa anaitwa mwanasheria aliyokuwepo ndio alikuwa na kaimu mkurugenzi.
Usije ukababaisha mpaka mimi naingia hapa mpaka narudi hapa mimi hapa tunamtoa Lusga pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kibanda kile cha pale kwenye kuku kilikuwa hakipo.
Ndio kimejengwa wakati huo mkurugenzi.
Acha bwana wewe.
Ni kweli kimejengwa wakati nani hakupewa kibali.
Nani alimpa kibali? Sasa kwa nini alijenga kama kupewa kibali? Kaongeza kibanda cha samaki pale sasa.
Hakupewa kibali, na tulipoanza kushughulika kuanza kutaka kuvitoa kukawa na mwingiliano mwingi, ikabidi tu akaenda kwa mkuu wa mkoa kule wakazuia tusivitoe.
Nani alikupa kibali cha kujenga pale?
Mheshimiwa mkurugenzi,
Una vibanda vingapi wewe ndani ya soko? Ndani ya soko una vibanda vingapi?
ndani ya soko
Soko lenyewe ile rasmi kule ndani.
kule ndani nina kibanda kimoja mheshimiwa,
Huku nje
huku nje
ulikojenga bila kibali?
mheshimiwa, nafikiri hata mkuu wa mkoa alivyokuja na ulikuwepo wewe na mkuu wa wilaya alisema kama kuna fursa tuitumie kwa ajili ya kupata riski.
Hakuna hiyo kitu, hakuna hiyo kitu. Fursa hakuna. Usimsemee mkuu wa mkoa maneno. Ile saluni wanaingiza zaidi ya 400,000 pale 5 kwa mwezi.
Huyu jamaa ametusumbua sana wakati wa mgogoro wa maduka hii.
Walipangiwa na mkuu wa soko ndio aliopangia hizo bei.
Hakuna hiyo kitu. Kwa mkuu wa soko ndio anapanga nani hiyo nani?
Walipangia kimakosa kwa sababu hata kuingia pale ndio hivi ilivyokuwa kwa nani.
Nyie Edward msinani bana, sisi tunavurugwa sana, au sivyo bana? Msiharibu hivi vitu. Wewe analipa 20,000 pale, analipa 20,000 kwa mwezi pale. Wewe saluni ile pale inatoa 500,000 600,000 mpaka kwa mwezi. Wewe unalipa 20,000 kwa nini? Sisi tunaibiwa, hiyo serikali inaibiwa.
Sawa, lakini si unajua utaratibu uliotumia mzee? Tuole ongee ukweli. Mimi diwani wenu, ni meya wenu. Si unajua utaratibu uliopata duka lako? Huu utaratibu ni wa kuomba maombi ya halmashauri. Hii ni maduka ya ushirika. Waulize watu soko kuu walipata maduka kwa njia hii.
Ndivyo au sivyo mzee? Nadanganya? Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Ni kweli sio kweli? Sasa kwa nini wewe usiombe binafsi akukusanye huyu tapeli ambaye anatuvuruga sisi pale, anajenga vibanda na kupangisha watu?
Huyu ni mwizi.
Huyu ni mwizi, anapangisha pale watu, anajenga vibanda bila ruhusa yoyote.
Naomba mheshimiwa,
Sawa sio sawa ninachosema?
tulivyofanya hivyo ni kwa sababu tuli.
Kwa hivyo tumeenda pale mara kadhaa, nimeenda mwenyewe kuambia kwamba nyie mnafanya biashara hapa, kodi zenu mnalipa vipi? Wamekataa kusema, wanasema hatujui, wanajua mabosi wetu. Mabosi wao wako wapi? Miezi mingi inapita kila siku hawataki kusema. Leo tumeenda na polisi pale, wamesema kwa mabosi wamesafiri, lakini tunalipa 25,000. Mmeona idadi ya biashara wanayoifanya pale. Mmoja hata kama ni muongo, lakini amesema anapata kwa siku 120,000. Kwa siku 30 ni 3,600,000. Analipa jiji 25,000. Wizi au sio wizi? Sasa hiyo ndio tunaangalia hivyo vitu. Lakini pia wamejenga bila kibali. Vile vibanda vikubwa vya biashara. Ambapo wale wanalipa, ingekuwa kama tumepangisha pale ni 400,000 kwa mwezi tungepata. Jiji lingepata shilingi ngapi? Hela nyingi. Lakini milioni, haya niambie sasa. 3,600,000 aliyozungumza pale kwa mwezi. Piga mara 12 ni shilingi ngapi hapo? Fanya kwa milioni tatu tatu tu. Milioni ngapi anapata? Milioni 36 kwa mwaka. Ondoa hilo 600,000 hiyo ambayo hatujaipiga hapa. Ni kama 1,600,000 hapo kwa miezi 10 ni kama 1,200,000. Kwa hiyo ni milioni 37,200,000 anapata kwa mwaka. Sisi anatulipa 25 kwa mwezi, piga mara 12 ni shilingi ngapi hapo? 225,000. Mtu anapata milioni 37,200,000. Wizi sio wizi huo? Sasa nani atakayekubali? Mimi ni mkurugenzi wa viwango bwana. Siwezi kukubali serikali idhulumiwe kwa upumbavu. Sisi tuko tunaambiwa tusimamie mapato ya jiji. Sasa nitasimamia vipi mapato ya jiji kama naibiwa na naona naibiwa pale? Ndio maana tumechukua hatua. Sasa kuna washtakiwa wa aina mbili pale. Kuna washtakiwa wawili pale wanasema wana mabosi wao. Hao mabosi ndio tunawataka, Liza na Mr. Masawe waende pale. Ndio wale watatolewa, wataingia watu. Tumefunga zile biashara zao. Lakini la pili, kuna mtu mmoja anaitwa Fred. Fred ndio alikuwa anahamasisha watu, ana mobilize watu sokoni. Wamekuja 17 waandamane kwa ajili ya kupewa vibanda vipi ambavyo tunavijenga pale. Sisi tuna utaratibu wa kujenga vile vibanda.
Vilijengwa vibanda vile ili kumaliza tatizo la watu waliopewa mikataba miwili miwili, lakini sio za waombaji wapya. Hakuna waombaji wapya kwenye uuzaji wa ujenzi wa vibanda vile. Ni kwamba kuna watu wana mikataba miwili miwili na ilitoka ni mikataba halali, ilifanyika wakati sijakuja huko. Lakini kutatua tatizo hili tukasema tujenge vibanda vingine ambao tutaona kabisa huyu na huyu ana mikataba ya sehemu moja, mmoja yupo mmoja hayupo kwenye kibanda. Yule ambaye hayupo tunaambia kibanda hiki. Ndivyo maamura ya jiji la Arusha. Hakuna kumuonea mtu, hakuna ubabaishaji, hakuna rushwa, hakuna ufisadi hapa. Hayupo fisadi, hakuna mtu wa kula rushwa hapa, hayupo. Tafuta kwenye mbingu zote, ardhi na mbingu zote, kusini mashariki. Mimi sio mtu wa rushwa wala siwezi kula rushwa hata siku moja.
Labda mkurugenzi.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagara Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.